Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe sana. Karibu sana katika tafakari yetu ya wiki hii. Tunatafakari masomo matatu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Baruku, mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Nabii anawatuliza wana wa Israeli baada wamechukuliwa utumwani kule Babiloni na kuwaahidi kwamba watakaporudi kuna mambo mazuri ambayo watakutana nayo kwa sababu ya mateso waliokuwa nayo kule Babiloni. Anawaambia kwamba uchungu na kilio ambacho walichokipata hiyo yanaenda kuondoka wakati ambapo wanarudi kwa nchi ya ahadi, nchi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Tunaangalia katika somo la pili kutoka katika maandiko ya Mtakatifu Paulo anapowaandikia Wafilipi mlango wa 1 mstari wa 3 hadi 11. Na jambo la msingi ambalo Mtakatifu Paulo anawaambia Wakristo wa Filipi ni kwamba alichokianza Mungu yeye mwenyewe atakimaliza. Mambo ambayo Mungu ameianza katika maisha yako ataikamilisha. Imani ambayo ameianza ataikamilisha. Safari ambayo ameianza katika maisha yako ataikamilisha. Unapoendelea katika safari yako ya kujitayarisha kwa Krismasi, Mungu ataweza kuikamilisha. Wewe umeingia katika imani, naye Mungu ataweza kuhakikisha kwamba ameweza kuifikisha mahali ambapo panastahili. Mateso ambayo umeipitia wakati ambapo umekuwa mbali na Mungu, shida ambayo umezipitia, Mungu mwenyewe atahakikisha kwamba yote imekuwa ni kicheko. Na ndiyo mwandishi wa Zaburi akasema, tulikuwa tukifurahi kwa sababu Mungu ametutendea mambo makuu. Katika Injili ya Luka tunaona hadithi ya Mtakatifu Yohane anapohubiri pale jangwani, na anasema kwamba hii ni sauti ya aliaye nyikani, akisema kwamba tayarisheni njia jangwani, tayarisheni njia ya Mwokozi. Na mnapotayarisha njia hii, kila bonde litaweza kujazwa na kila kilima kitaweza kuteremushwa. Ni ujumbe ambao unatuambia tunapokaribia Krismasi ya mwaka huu kwamba kila valley, kila bonde ambayo umeipitia mwaka huu, Mungu anaenda kuijaza. Kila mlima ambayo imekulemea mwaka huu, Mungu anaenda kuishusha. Bora kwamba tuweze kumtegemea yeye. Tunapojiandaa katika ujio wa Kristu, katika Krismasi ya mwaka huu, tusiwe na wasiwasi kwamba tujitayarishe, tutayarishe nyoyo zetu, kwa sababu Mungu anaenda kuitayarisha. Usijali hata mambo ya shule, matokeo ya shule yametoka, pengine ni kilima kwako. Mungu anaenda kuiteremusha na kuhakikisha kwamba hiyo njia inaenda kukua sawa. Huenda ikawa ni bonde ya magonjwa, huenda ikawa ni bonde ya madeni, huenda ikawa ni bonde ya mambo mengi. Bwana anaenda kuijaza, kwa sababu alichokianza Mungu yeye mwenyewe anaenda kukikamilisha. Kama aliwezesha watoto wako kumaliza shule, basi ataenda kuhakikisha kwamba wataweza kuendelea. Kama kuna mradi ambao ulikuwa umeuanza mwanzo wa mwaka, atahakikisha hata sasa tunapoingia katika Krismasi utamaliza mwaka katika hali ya baraka. Hebu tujitayarishe katika wiki hii, tutafakari maneno haya ya nabii, tutafakari maneno haya ya Mtakatifu Paulo, tutafakari kuhusu Injili na maneno na mahubiri ya Yohane. Tutayarishe njia ya Bwana anapokuja kwetu wakati wa Krismasi hii. Hebu tutafakari tukijua kwamba ni Bwana atateremsha baraka zake ili milima yote iweze kuyeyuka na mabonde yote iweze kujazwa. Ninakuombea ndugu yangu, ninajiombea. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Asante.